Mada ya leo tunataka tuseme maneno ambayo unatakiwa uyaepuke wakati wa tendo la ndoa. Kumbuka watu wengi ambao wamekuja kuwa na ndoa yenye migogoro, wamekuwa na ndoa ambayo wanafika kwenye tendo wanageuka kama mabondia, wanaumizana, wanaharibiana mood, wanatesana na kuonekana ni kama yani imeshakuwa ni kama mzigo. Yani wanapotaka kuingia kwenye tendo, sio mama yangu hivi leo kweli nitamkumbuka, nitafanya nini? Kwa hiyo kumbe kuna mambo au maneno ya kuepuka. Maneno ya kuepuka wakati wa tendo la ndoa, kwamba mnapokuwa kwenye tendo kuna maneno ambayo hutakiwi kabisa kuyasema. Kwanza kabisa ni maneno yanayoondoa ule muda wa kufanya jambo. Kwa mfano, maneno yanayohusu biashara, labda hasara uliyoipata kwenye biashara. Oh, unajua my dear, mnataka kufanya tendo alafu unamwambia, unajua leo nimedhulumiwa, leo nimeibiwa kwenye biashara. Kwa hiyo hicho kitamfanya mwenzi wako awaze, tumeshapata hasara, kwani sasa tu, yani kwa hiyo inamuondoa kwenye mood. Alafu neno lingine ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mnapotaka kushiriki tendo la ndoa ni kuleta matatizo yanayoendelea ndani ya familia. Inawezekana sawa unahitaji hicho kitu, tafuta muda wake mzungumze, sio kiongea ndani. Oh, mara labda mtoto anahitaji karo. Mara oh, sasa hivi nina changamoto sio nini tufanye. Hicho unapokisema hicho, hakika unamuondoa mwenzi wako kwenye mudi na hiyo itamchanganya. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa usiliseme mnapokuwa kwenye tendo la ndoa ni kuanza kuleta kushirikisha, tuseme ni kama maswala ya watu, kuwaongelea watu. Unajua mtu fulani bana, yeye naona watu fulani wanaishi kwa furaha sana, sijui nini, wenyewe mbona wako vizuri tu, wamefanikiwa, wako mbali. Unapoleta ile story kwamba unawazungumzia wao, sasa kama unamwambia mwanaume atajiona kwamba umeshamdhalilisha, umeshamshusha thamani, kwamba wao wana thamani kuliko yeye. Na mtu ukishamshusha thamani, ule muda wa tendo unaondoka kabisa, na hisi, oh my God, what is this, what is this, what is this, oh. Kwa inapunguza steam na munkali wa kufanya tendo la ndoa. Lakini jambo lingine ambalo hutakiwi kulifanya wala kulizungumza ni maneno machafu. Maneno machafu kivipi? Kwamba yale ya kumtukana mtu, bana wewe vipi, mbona hujanao, hujawa msafi, hujafanyaje? Kama ukiona hali imekuwa hiyo hujaipenda, bora mchukue taratibu, mwambie, leo bana najisikia kwanza tungenawa kwanza tushiriki, kwa sababu nahisi mwili wangu sasa hivi. Tena wewe unajifanya kama ndo una matatizo, kama ulikuwa hujadeki meno, hujadeki, hujasagua, au ulikuwa huja nini, basi unamwambia, ningependa tufanye hichi. Kwa hiyo nenda onesha mfano, anza mfanyie, na hiyo itapendeza sana. Lakini usianze kumdhalilisha, kumwona, wewe nini. Kwa hiyo itamshusha munkari na tendo halitofanikiwa. Je, wewe ni maneno gani ambayo huwa unamwambia? Maneno sahihi ya kumwambia ni yapi? Oh, I love you my dear, napenda tabasamu lako. Fanya hivi, nishike. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yatakusaidia sana sana kufanikisha. Epuka hayo maneno na ndoa yako itastawi zaidi. Asante sana. This is Johaness John. Usisite kulike, share, comment, subscribe, na hakika utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu na utafika mbali, na hakika maisha yako yatazidi kufanikiwa na mahusiano yako yatakuwa mbali sana. Asante sana.